Kwenye mjasiriamali wetu tuko nao vijana wa Watanashati na wao wamejiajiri kwa kuanzisha mradi huu wa uzalishaji wa chaki. Ni hapa Kisesa, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Tunaendelea kuongea nao kujua namna gani chaki zao wanaziandaa, lakini pia zinapitia hatua gani mpaka zinakamilika. Ubora wa chaki hizi ukoje? Unakizi viwango? Tumetoka kuzungumza na mwenyekiti, lakini pia tukazungumza na katibu wa kikundi, lakini pia tukazungumza na mhadhini wa kikundi na katibu msaidizi wa kikundi, tukazungumza pia na mtu wa marketing ambaye anafanya masoko kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinaingia sokoni. Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Rebecca John.
Rebecca John, kwenye kikundi hiki wewe ni kama nani hasa, ukiachana na kwamba wewe ni mwanachama wa kikundi hiki
Kwenye kikundi hiki mimi niko kwenye kitengo cha nidhamu.
cha nidhamu?
Ndio.
Unahakikisha kwamba nidhamu inasimamiwa kweli au
Ndio, ninahakikisha nidhamu ipo kwenye wakati wa kazi na wakati ambao sio wa kazi, wakati watu tumekusanyika kwenye kikundi, hata hasa katika tupo kwenye mijadala, nahakikisha nidhamu inatumika.
ulianza toka mwanzo kikundi kilipoanzishwa?
Ndio.
Changamoto zipi ambazo unazitizama kwenye uendeshaji wa kikundi chenu ambacho kimeanza miaka miwili sasa imepita, si ndivyo? Changamoto zipi ambazo unaziona kama wewe ni sehemu ya msimamizi wa nidhamu?
Changamoto iliyopo, tuseme vijana kama vijana tunaona wote tunalingana, hakuna mkubwa wala mdogo, lakini ninasimamia katika kitengo changu ni kuhakikisha tu nidhamu inaonekana, hakuna cha mkubwa wala mdogo.
Matamanio yako ni yapi hasa kuhusiana na kikundi chenu?
Matamanio yangu makubwa hasa hasa Mungu atusaidie na hao viongozi wa mashuleni watuunge mkono kuhusu chaki zetu, wazinunue kwa wingi ili na sisi tupate uwezekano wa kuajiri vijana wengine.
Ama hakika huo ndio wito wa kiongozi huyu ambaye anasimamia nidhamu. Lakini pia tuko naye mwanachama mwingine, naye pia ataweza kutueleza yeye ni nani kwenye kikundi hiki, na kwa taarifa za chini chini yeye ndo anasimamia masuala bora, si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Naitwa Paulo Musa.
Aha. Vitu ambavyo unavizingatia zaidi kuhakikisha kwamba hii chaki iko vizuri ni vitu gani?
Aisee, vitu tunavyovizingatia hapa sasa ni ubora wa bidhaa inapotoka kwenda sokoni. Lazima ni nanili, yani itoke ikiwa na ubora mzuri ikakubalike vizuri.
Unajisikiaje kuwepo kwenye kikundi hiki ambacho wewe ndiye mtu ambaye pia ulikuwepo wakati kinaanzishwa?
Aisee, najisikia raha sana maana matamanio yetu tufike mbali.
Vijana ambao wanakutizama wakati huu wenyewe wakati mwingine wanasema kwamba kuwa na kikundi huwezi kumove, wakati mwingine wanaona kana kwamba vile yani ni mzingo fulani hivi. Kitu gani ambacho ungependa kuambia?
Aisee, yani kitu ambacho nipenda kuambia na kuwashauri, yani wajaribu kutengeneza vikundi, maana serikali inaangalia sana watu wakiwa kwenye kikundi, sio mtu mmoja mmoja.
Habari, unaitwa nani?
Salama. Happiness Juma.
Happiness Juma, umekuwepo kwenye kikundi cha Watanashati. Wewe ni kama nani kwenye kikundi hiki?
Mhesabu.
Mhesabu fedha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mwenyekiti, kwa hiyo hapa kuna mtu ambaye anahesabu fedha na kuna mtu ambaye anatunza fedha.
Ndio.
Kwa nini mliweka hivi wakati mhasibu ndo kila kitu?
Hapana, lazima pesa zihakiwe na watu wawili.
Lazima wapo watu wawili.
Wewe wa kuzihaki pesa.
Mtazamaji, ni moja ya kitu ambacho kimewekwa hapa kwenye kikundi hiki cha Watanashati kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho anakifanya kinaenda vizuri. Sawa, unajisikiaje kuwepo kwenye kikundi hiki cha Watanashati?
Najisikia vizuri.
Changamoto gani ambazo unazitizama ambazo unaona kabisa kwamba zilitaka kuangusha, kuwakatisha tamaa pindi pale mlipokianzisha?
Masoko.
Nilikuwa nataka nijue ubora huu wa chaki ambazo zipo. Mtazamaji, hizi ndo chaki ambazo zinazalishwa kutoka hapa Mkidoma, Kisesa, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Chaki hizo nikizitizama ni chaki zenye ubora, na hapa zimeandikwa Magu White School Chalk. Ni chaki bora kabisa ambazo zimezalishwa hapa, na tunaamini kabisa vijana hawa ambao wao wameamua kujiunga na kutengeneza bidhaa hii ili kusudi kuhakikisha kwamba shule zetu ambazo zina uhitaji mkubwa hazihangaiki tena kuweza kupata chalk. Na kwa hapa wilaya ya Magu naamini kabisa ni vyema ukapendeza ukapata hizi chalk ambazo zitakuwa ni nzuri kwa shule yako, lakini pia zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa nini tusiwaunge mkono vijana hawa? Mambo, naitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Ezekiel Mohamed. Mimi ni mmojawapo na kikundi. Kitengo changu ni mtu wa store. Ndio.
Wewe ndo unahakikisha kwamba bidhaa gani imetoka na imetoka wakati gani na inaenda wapi.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Changamoto gani ambazo toka umeanza uzalishaji unaziona kama mtunza store?
Changamoto niliyoiona Haswa kubwa ni masoko aisee. Maana chaki tumezalisha sana. Uwezekano mimi kama store keeper, yani mzigo unaoingia kwa mwezi ni katoni 80 mpaka 140 kwa mwezi mmoja. Tuko tumefanya kazi na hiyo kazi tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 7 tunaondoka.
Na kwa mwezi mnatoa katoni ngapi kwenda sokoni?
Kwa mwezi katoni zinazotoka misi 20.
20.
Make wilaya wametupa tarafa ya Sanjo. Make tarafa ya Sanjo tunaihudumia zipo shule 25. Make 25 sisi kwa mzigo tunaozalisha ni mwingi.
Okay.
Unaona. Sasa tungewaomba kama tusaidie kwa ili tu watupe, yani kama wilaya yote ya Magu na wilaya zinginezo za mkoa wa Mwanza waweze, ili tuweze tukufikia tu, maana mzigo tunaozalisha ni mzigo mwingi.
Ama hakika mtazamaji, mzigo wanaozalisha vijana hawa ni mzigo mwingi. Kwa tarafa moja tu bado wanahitaji wapate kidogo masoko makubwa kuhakikisha kwamba wana supply chaki hizi. Wito kwa vijana ambao wenyewe wakati mwingine wanasita kuingia kwenye vikundi, kwanza vikundi bwana haviwezi kutufikisha mbali. Ukipenda kuambia kitu gani?
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Mwenyekiti, tukiwa tunaelekea ukingoni, tumeweza kuwasikia wanachama wako wote hapa na wameeleza changamoto kubwa ni masoko. Ama hakika masoko imekuwa ni shida. Kitu gani ambacho ungependa kuambia watazamaji pamoja na wamiliki wa stationery? Unajua si shule tu ambazo zinaweza zikanunua bidhaa zenu, ni pamoja na stationery. Sijui mmeshawahi kutumia wazo hili pia?
Ndio tumeshawahi kutumia. Awali yote kwanza tumeshukuru Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu au mastationari makubwa ambao wanachukua mzigo kwetu. Vile vile napenda kualika wote mastationari, sisi hapa tuna mzigo mkubwa, wasiwe na hofu yoyote. Tuna uwezo wa kuzalisha mzigo mkubwa zaidi kutokana na mahitaji ya watu wanavyokuwa. Yaani wasiwe na hofu yoyote.
Ama hakika ni maneno ya mwenyekiti. Hapa tulikuwa tunajaribu kutizama na kuweza kuzungumza nao, kufahamu namna gani wanaendesha shughuli zao, lakini pia kufahamu kila nafasi ya mwanachama aliyeko hapa. Kila unayemtizama ana kitengo chake, na hii ni ili kusudi tu uwepo na ufanisi mkubwa wa kazi zao. Tuende tukatizame namna gani wanafanya kazi, namna gani wanaandaa chalks zinakamilikaje, lakini pia tukatizame sehemu eneo la uzalishaji wao wanafanyaje kazi hizi za uzalishaji na uandaji wa chalks. Tumetoka kufanya mahojiano na kuweza kufahamu kila mwanachama na nafasi gani kwenye kikundi hiki cha Watanashati. Right now tuko katika sehemu ambayo tunaona uzalishaji na uandaaji, lakini kwa kutizama mwenyekiti tuambia kwamba kuna mashine. Mashine hii ndo ambayo imetoka China.
Yes, hii ndio mashine imetoka China.
Hivi hii ilikuwa ni bei gani mpaka kuileta Tanzania?
Hii ina milioni 5.
Milioni 5. Changamoto zipi ambazo mlikumbana nazo kwenye uagizaji wa mashine kama hii?
Changamoto ambazo tulikumbana nazo, kwanza tumeagiza kipindi cha corona. Kwa hiyo usafishaji ulichelewa kidogo hadi kufika mzigo Tanzania. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo.
Unaweza ukatizama, hii ndiyo mashine ambayo inatumika kuandaa chalk ambazo zinatumika mashuleni. Inachukua muda gani pindi pale material mnapoya insert kwenye mashine hii?
Ya unapochanganya material inatumia dakika 15.
15.
Yes.
Chalk inakuwa imeshakamilika.
Chaki tayari imeshakamilika.
Ni material gani ambayo hasa mnayatumia sana?
Natumia unga wa gypsum.
Kitu gani cha ziada ambacho huenda naweza kuwa nakifikiria hapa lakini sikielewi ambacho siri ya mashine hii?
Kwa ndani humu tu lazima tusafishe kwa maji kwa ajili ya kuifanya iwe laini.
Like, hakuna haja ya kutia mafuta mafuta humu.
Mafuta ndio tunaweka.
Kwa hiyo sasa unapoweka huko nageuzaje?
Unageuza namna hii, chaki inatoka.
Okay. Oh.
Kwa
Sawa. Mtazamaji, haya mambo haya yanapatikana kwa kikundi cha Watanashati na mimi nazidi kubarikiwa sana. Tutakuja tuone pia namna gani wanaandaa. Zote hizi zilikuja kwa mmoja.
hapana, awamu tofauti.
Au mtu. Kwa hiyo mlianza nayo ipi?
Tuanze na moja hii hapa.
Ilianza kuja hii. Na ile ya Sido ambayo ulituambia kwamba ipo ya Sido imo ndani.
Imo ndani.
Mtazamaji wa Star TV na Star Region, tuendelee kutizama. Mwenyekiti, nadhani hebu tujaribu kuona kwenye matilio haya. Tumetoka kupata maelezo ya mashine hizi ambazo zipo hapa, namna ambavyo vinafanya kazi kuweza kutoa chalk, lakini pia tumetoka kuonyeshwa na mashine nyingine. Mashine hizi hazipatikani Tanzania, zinapatikana nje ya Tanzania. Na sasa hivi kama mnavyoona, ni maandalizi mazima ya namna gani wanaandaa matilio ili kusudi kutoa chalk. Na mimi sina hiana kabisa, ngoja niache tutizame namna gani inakuwa. Na mtaalamu yuko wapi anatuelezea? Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa hapa umepima kiasi gani?
Kilo 2.5 za unga, lita 3.
Okay, na maji kiasi gani? Kabla ya yote, kwa kilo 2.5 inaweza ikatoa kiasi gani cha chaki?
Yaani matundu yote yanajaa, matundu yote 800.
Kwa hiyo hapa hivi kuna chaki 800 hii moja. Kama unavyoona hapo ni namna gani wanaandaa hizo chaks. Kwa hiyo hapo wanaanza kukoroga.
Kwa sasa hapa tunakoroga ili unga uwe mlaini kwenda kuzipita kwenye matundu yetu haya ya mashine. Tunakoroga kama dakika 2-3 hivi, afu tunaenda kutia kwenye mashine. Na kwenye mashine kwetu huku tumepaka mafuta, tunaandaa vizuri ili kulainisha mashine yetu. Hapo sasa unga wetu upo tayari kuingia kwenye mashine. Kwa sasa ndo unga wetu umeingia kwenye mashine, tunasubiri, tunausambaza ili matundu yote yaingie na unga. Ndio.
Tumetoka kuelezewa namna gani unga wameweza kuchanganya, lakini hapa ndipo baada ya kuchanganywa na maji, mashine hii sasa unga ameweka, lakini pia tuliona kwamba kabla hawajaweka unga walikuja wakailainisha mashine hii kwa mafuta. Ni mafuta gani umetumia?
Ni mafuta ya kula na ya taa.
Mafuta ya kula na ya taa. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba ukishaweka pale, ukija kuweka nani, inakuwa iko sawa kabisa.
Inakuwa iko sawa.
Kwa chaki zinakuja kuprintiwa vizuri tu.
Yaani vizuri sana.
Hii kitaalamu tunaihitaje hii, mwenyekiti? Hii kitaalamu inaitwaje hii? Maana sasa tukajikuta kwamba kuna kitaalamu unapoweka hivi na kutoa zile chaki, kitaalamu wanahitaji au ni unaita tu kufyatua chaki?
Naenda kufyatua chaki.
Kwa hiyo unakuwa unafyatua hapa chaki.
Ya.
Kwa mantiki hiyo tayari hapa yale matundu yameshajaa.
Hapo tayari matunda yashajaa yote, ndio maana nimeona ipo juu hii nani unga wa chaki. Nasubiri ugande je nipige leveling, ni utoe unga uliobaki hapa ndo nizifyatue.
Kwa hiyo mara baada tu ya kukaa leveling, unatoa iliyobaki juu, unafyatua. Mara baada ya kufyatua kuna sehemu ambapo inatakiwa kwenda kuanikwa. Mtazamaji, acha tuendelee. Mwenyekiti anaendelea kuchanganya kama unavyotizama. Ni kinamna gani unga huu unatakiwa, na hapa ni chaki zaidi ya 800, chaki 800 zipo hapa zinakuja kufyatuliwa. Madam anaendelea kuchanganya. Huu mkono mwingine hauwezi kupata madhara, mwenyekiti?
Hawezi.
Hamna madhara yoyote.
Hamna madhara yoyote.
Kwa mantiki hiyo, usipopima kilo ya matilio haya ili kuweza kuweka pale, unaweza ukatoa chaki mbaya au ukatoa chaki ambayo haina ubora kabisa.
Chaki ambayo ina bora.
Kwa hiyo lazima utumie kilo ngapi ulisema?
Kilo 2.5 kwa lita 3 za maji.
Kilo 2.5 kwa lita.
3 za maji.
Haya yote unayapata hapa katika kikundi cha Watanashati, na mimi kiukweli nimevutiwa na kila ambacho wanakifanya na namna ambavyo vijana hawa wamewezeshwa na serikali kupitia 10% ya mikopo ya vijana ili kusudi wao waweze kufikia malengo yao. Hii ni mashine ya kwanza, kuna chaki 800 zipo hapa, ni chocks ambazo zinafyatuliwa hapa. Nadhani ni chaki bora kabisa. Hebu tuone sasa namna gani mnavyovipeleka kule kwenda kuvianika na mnavitoa kwa mfumo gani, kiongozi? Naam, mtazamaji, mara baada ya chaki kukamilika muda wake, nataka tujue zinakaa muda gani mara baada ya kukamilika hapa kukaa juu.
Baada ya kuzipandisha hivi tunasubiri ndani ya dakika 3 ndio tunazitoa, tunaweka kwenye tray, tunaanza kuzianika
Kwa nini zinakaa dakika 3?
kwa ajili ya kukauka sana. Kusudi unapozinywa hivi zisivunjike.
Okay. Na hisi mtazamaji umeweza kujifunza kitu namna gani. Kwa hiyo haziwezi kurudi tena chini.
Zinaweza. Na zikirudi, yani zikirudi chini zote, I mean kwamba zote zimekauka sasa.
Kwa hiyo kumbe hapa zinapoanza kurudi,
Zikiwa zinarudi ndio zinakauka.
kwa hiyo kama haijakauka haiwezi kurudi.
Haiwezi kurudi.
Na Na mashine ya pili huku pia mtazamaji unaweza ukaona nayo pia imekamilika. Mtaalamu vipi? Mara baada ya hatua ya kwanza mpaka sasa hivi hali ikoje huku?
Hali iko poa yani. Hali yenyewe iko poa huku yani tunatumia dakika zile zile tu.
Dakika ngapi tumetumia huku? Zile zile kama mashine ya mwanzo.
Haziachani popote.
Kwa maana hiyo kwenyewe, hebu subiri kwanza mtazamaji.
Mara
Ngoja tutizame mashine ya pili huku, kuna kitu ambacho hapa kinafanyika. Kwa hiyo hapa tayari zimeshakauka.
Zinavyorudi zote. Na maana bado hizi hapo bado hazijakauka.
Okay. Kwa hiyo sasa unaweza ukatizama process ambazo zinaendelea na mtazamaji, sasa tunaweza kuona process nzima mara baada ya chaki kukauka, na tuliambiwa zikirudi zote chini ujue kwamba zimekauka, na hapa tunaona nyingi zimerudi bado chache zinaendelea kurudi chini. Aha, tuone utaratibu mwingine unaofuata.
Hapa natoa chaki. Hapa ndo natoa chaki sasa kwenye mashine.
Okay, sawa. Process nzima ya chaki nadhani tuliitizama, na sasa hivi unaweza ukaona chaki zimetoka, chaki ambazo ziko vizuri kabisa. Kwa hiyo mara baada ya hapo naenda kuzianika. Zinakaa muda gani mkiwa mmezianika?
Zinakaa siku 7 ndio na package kwenye box.
Haya yote tunayapata kutoka kikundi hiki cha Watanashati, na mashine ya pili nayo pia wanasubiria chaki zianze kurudi tena kwenye mashine. Maana it means kwamba zitakaporudi ndio zitakuwa zimeonyesha kwamba zimekauka, si ndio?
ndio, itakuwa ziko tayari kabisa.
Ziko tayari. Hebu twende tukaone kama ziko tayari hizi kwenda kuwekwa kwenye sehemu ya kuanika. Hebu twende tukaone.
Toa namna hii. Tayari chaki tumeshamaliza kuanika.
Kwa hiyo hapa zitakaa muda wote hapa,
Hapa zitakaa kwa ndani ya siku 7.
siku 7.
Siku 7.
Kwa hiyo hata zile zingine kule zimekaa muda huo huo, tayari zimeshakamilika kwenye mashine ya pili. Na hii yote jamani ni nguvu ya vijana. Vijana hawa tuwashike mkono, wana vitu vikubwa sana. Unajisikiaje unapokuwa unatoa product kama hizi hapa?
Yaani najisikia raha sana.
Raha sana. Vijana wengine bwana wamekaa mtaani tu hataki kujiajiri. Bwana changamkeni fursa bwana. Unajisikiaje unapokuwa unatoa bidhaa kama hizi hapa?
Najisikia raha sana.
Raha sana. Ase jamani, kujiajiri ni raha sana. Na haya yote yanapatikana hapa kwenye kikundi cha Watanashati Bujora, ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu. Mara baada hapa chaki tumeshazitoa, tuzipeleke kwenye sehemu ya kuanika, sawa? Kwa hiyo mwenyekiti, mafunzo haya mlifundishwa namna ya kuzianika hizi chaki.
Ndio tulifundishwa na tulipata tu knowledge ya kuzianika namna hii.
Tunatizama kwamba hizi ndo chalks ambazo zimetoka kufyatuliwa pale, na ni jinsi gani chalks zimeanikwa kwa sasa baada ya siku 7, si ndio? Mara baada ya siku 7 zitakuwa zipo tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye package zake. Na nikizitizama ni chaki bora, na upande huu pia ni chaki ambazo washazitoa ama kuzifyatua, na hapa zinasubiriwa kuwekwa kwenye package.
Ndugu watazamaji, tuko katika eneo la uzalishaji wa chalks za Magu White Chalk. Eneo hili ni eneo ambalo kama unavyoona vijana wapo kwa ajili ya kazi moja tu ya kupaki katika vibox ama pieces. Katika kibox kimoja zinakaa chaki 100 kama unavyoona vijana. Baada ya kuwa chaki hizi zimekauka kwa siku 7, ndipo zinakuja kuwekwa katika viboksi vyake, na chaki hizi zinakuwa zimeanikwa katika kufuata sheria na kanuni za uanikaji wa chaki, ambapo ni kwamba chaki hii haijaanikwa sehemu ambapo kuna jua kali, ambapo inaweza kuifanya chaki isiandike ubaoni na iwe ni chaki ya kuteleza. Kwa hiyo basi ni chaki ambayo ni imara na ni salama kwa matumizi ya mwalimu. Lakini pia chaki hizi tunazisambaza katika maeneo mbalimbali ya hapa wilayani kwetu, na baadhi ya shule katika wilaya yetu wameshaanza kuzitumia chaki hizi, ambapo walimu wanasema kwamba ni chaki nzuri, wanazipenda, hazipigi kelele wala hazitoi vumbi, na ni chaki bora kwa afya pia. Chaki hizi ukiagiza tunakuletea popote ulipo, lakini kwa maelewano maalum. Tupo hapa Mkidoma, utatupata kwa namba 07 62 22 64 22 ama 07 48 18 31 44. Tunawakaribisheni sana walimu shule zote za serikali na private muweze kuwaunga mkono vijana ili waweze kuendeleza Tanzania ya viwanda. Nashukuru sana. Lakini pia tunawakaribisha sana watu ambao wangependa kutuunga mkono na kuwekeza na kushirikiana na sisi katika swala la biashara, ikiwemo kuingia ubia na kufanya mikataba mbalimbali ya kibiashara ili kuweza kutuendeleza sisi na kuuzia shule chaki. Nashukuru sana kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Magu kutusaidia kifedha na pia kusaidia kutafuta baadhi ya masoko katika shule zake. Lakini pia tunazo changamoto mbalimbali ambazo pia sisi tumekuwa tukiwashirikisha wao na wakitusaidia katika kuzitatua. Pia kama unavyoona tuko hapa katika eneo la Mkidoma, ambapo eneo hili ni tumepewa kwa muda. Kwa hiyo baada basi ya kuwa tungeomba tupate na sisi eneo letu ambalo litatuwezesha sisi kufanya kazi zetu kwa uhuru na kwa ustadi zaidi, ili tuweze kupanuka zaidi na kuzalisha bidhaa nyingi na yenye ubora. Lakini pia tungependa kuishukuru sana serikali ambayo imetusaidia sisi mpaka kufika hapa.
Naam, mtazamaji wa Star TV na Star Origin, hivi ndivyo ulivyoweza kutizama na kuona namna gani vijana hawa wameamua kujiajiri na wameamua kutoa bidhaa za chalks ambazo zimekuwa zina mahitaji makubwa sana kwenye shule zetu, hasa kufundishia shuleni. Na chaki hizi kwa maelezo yao ni chaki bora, ni chaki ambazo hazina vumbi. Naam, mtazamaji wa Star TV na Star Origin, tumetoka kutizama process nzima ya uandaji wa chalks mpaka wanavyofyatua, lakini pia namna gani wanazianika, lakini pia tukatizama chalks ambazo ziko tayari, na mimi nimeziona hapa ni chaki nzuri, hazikatiki kirahisi, yani hazikatiki kirahisi, yani mpaka uikate wewe mwenyewe kwa makusudi yako. Na mara baada ya kutizama tukaona namna gani wanaweka packaging zile boxes ndogo ndogo, na mimi naziona hizi hapa ni package bora na ni nzuri, ni rafiki sana. Lakini pia tunafahamu kwamba unaweza kujiuliza kwamba humu zinaingia pisi ngapi? Humu zinaingia pisi 100 za chalks ambazo zinawekwa humu. Kwa hiyo ni rafiki. Lakini pia mwenyekiti kuna package kubwa box ambalo linabeba sasa box ngapi hizi ndogo ndogo zinaingia humu? Tumeambiwa zinaingia ngapi mwenyekiti?
30.
Zinaingia 30. Na hii inauzwa bei gani?
Hii tunaweza kushinga 28,000.
Kwa maana hiyo 28,000 ni bei ya jumla ama ni bei ya rejareja?
Ile rejareja hii
Sasa mtu anapohitaji kuja kuchukua mzigo mkubwa kama huu, labda piece labda hata 20 au 10 hizi, anauziwa bei gani?
tunamuzia kwa shilingi bei 25, 24 tunamuzia.
25, 24. Ni bei nafuu kabisa bidhaa zenu.
Bei rafiki sana.
Rafiki sana. Tuwashike mkono kwa kile ambacho wanakifanya. Mwenyekiti, wito kwa jamii ambayo inakutizama ni kipi ambacho ningependa kuambia kuhusiana na kitu kikubwa ambacho ninyi mnakifanya kwa sasa hivi?
Wito kwa vijana na jamii, kwa jamii nzima na vijana wenzetu. Kwanza kwa vijana wazubutu kuchukua hatua. Kwa vitu ambavyo wanapewa wazubutu wavifanyie kazi. Kwa jamii tunaomba sana, hasa viongozi wa mkoa wa Mwanza, tunaomba sisi vijana tusapoti, wasapoti vijana wenzetu ambao wana mradi kama huu, hata miradi mingine, wajaribu kuwashika mkono vijana watoke hali walionayo waende hali kubwa zaidi.
Naamini leo mwenyekiti, nimekutana na wewe upo katika hali hii, mara baada ya miaka 5 nitakutana na wewe unaendesha gari ya wanini? Ya Watanashati Company Limited. Eh?
Ndio.
Inawezekana kabisa.
Mungu asaidie.
Kikubwa ni kuwa na uvumilivu. Palipo na mafanikio pana nini? Pana changamoto pia. Mtazamaji wa Star TV na Star Region, na hapa tumetoka kutizama eneo zima la uzalishaji, lakini pia tumeweza kufahamu namna gani bidhaa hizi wanaziandaa, lakini pia tukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na bidhaa hizi. Wanatumia mashine mbili ambazo zinatoa chalks 800 kila mashine moja. Sasa zidisha mara mbili unapata chalks ngapi? Na hapa niko na mkuu wa store, Naomba utuambie mara baada ya kuingia mzigo huu kutoka kule kwenye eneo la uzalishaji, kunakuwa kuna namba ambazo zimekuwa zimerekodiwa?
Namba ndio tunarekodi. Kwa mfano katoni zinazoingia kwa hiyo siku tumepaki zinaingia tunarekodi.
Okay.
Ndio.
Tahadhari ambazo zinakuwepo hasa katika utunzaji wa bidhaa hizi ni zipi?
Yaani utunzaji hazitaki unyevunyevu, yaani sehemu yenye sehemu yoyote yenye maji waga sipendi. Kwa hiyo inachukua ile hatua zinaharibika.
Mwenyekiti, usafirishaji wa bidhaa hizi mnatumia mfumo gani hasa? Kwa sababu naamini hizi kitumia ile barabara mashimo mashimo haziwezi kuathirika.
Pana, tukiwa tunatumia usafiri wa pikipiki mpaka kufika kule Kisesa tunazisafirisha hazikatiki.
Hazikatiki.
Hazikatiki, tulikuwa tumezipakata.
Okay. Sawa. Mpaka sasa hivi kwa makadirio hapa kuna katoni ngapi?
Saizi kwa store yangu ina katoni 111.
11.
Ndio.
Na hizi zote zinatakiwa kwenda sokoni. Mpaka sasa hivi kuna oda ngapi?
Kwa sasa hatuna oda yoyote, ndio.
Mtazamaji, unaweza ukatizama mzigo huu ambao unasubiria kwenda sokoni. Nadhani kabisa kwamba unayetutizama sasa hivi, wasiliana na vijana hawa, na hapa kuna namba zao za simu zipo ambapo unaweza ukapiga simu ya namba 0762 22 64 22 ama 0748 18 31 44. Bidhaa hizi zitakufikia pale wewe ulipo na pale ambapo wewe unapahitaji zifike. Tulikuwa nao Watanashati, na hapa ni eneo la store ambapo tumekuja kutizama mzigo uliokuwa nao. Tulianzia kule eneo la uzalishaji, tukajifunza mengi, tukazungumza nao mengi, na mimi nimefurahi kufika hapa, na maana nimepata vitu vingi zaidi pia vya kuhakikisha kwamba nawe unajifunza kupitia kwao. Ukishiriki nami kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, ya Facebook na YouTube kwa jina la Amos Donald, lakini pia Sifa International Media, unaweza ukatupata vilivyo na vilivyo vizuri kabisa.